Hapa mimi nilikuwa najua kabisa lazima tupate matokeo. Kwa hiyo ina maana tulipoona tushamlamba kile kidude, kocha akajua kashamaliza kazi, lakini alipoona wamesawazisha goli na anaamua sasa kuja kwa kasi, na ndio maana kaendelea kufanya sabu. Alafu mashabiki mimi ninachowashangaza kitu kimoja, asipofanya sabu analalamika, anakuambia kocha ni mgumu kufanya sabu. Jamani, kama unataka starehe ya fasta fasta, kuna starehe nyingi. Unaweza ukatoa 10,000, kuna madisco kibao, unaweza ukaenda kulipia kwenye, ukaenda kwenye maukumbi, ukaenda kula music huko. Kwa hiyo tuambie tunachokuja kutafuta sisi ni kuja kuisupport timu yetu imepata ushindi, nitakuwa tuangalie na mechi ijayo. Kama wazungu wanavyokuambia, game is over, mechi imeisha. Kwa tunaangalia na mechi ijayo. Sasa wewe muda wote kocha asipokichelewesha sabu unalalamika kocha na kwa nini amechelewesha kufanya sabu? Akifanya sabu haraka haraka, oh, kwa nini kafanya? Wenyewe watu tueleweje? Ina maana yani tunaweza kusema kama ndugu yako ile nilichokigundua mimi, kuvaa jezi sio wote ni Yanga. Sasa hivi unaweza kukuta ndugu yako ameshindwa kuja hapa Chamazi, ana